Akaona Ngai, huyu ni kama hana mfuko. Wacha wewe una dansi hivi. Na sasa hiyo ni wimbo ya kilio unafaa kufanya hivi. Sema mimi siboeke mkesha. Ati unajua Waluhya ni hivi. Si wewe nimewatengenezea nguo ya kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye akadance na ni kwa sababu ya bash. Neno linasema wakati alimaliza, baba yake akamuita, akamwambia, msichana wako, vile umefurahisha wageni leo, ningetaka tu niambie kitu moja, ungetaka nikupee nini? Nataka ujiulize usiku wa leo, Mungu akakuuliza vile umerukaruka huku, vile leo hujalala juu yake, ungetaka akupe nini? Bwana asifiwe. My sister, ungesema nini?
Lord.
Haleluya. Ndio na landlord anakuleta juu. Bwana asifiwe. Angalia jirani umwambie akwambie kama ni uulize ungesema nini? Na ukisikia mtu mwenye amefungua tu mdomo akasema githeri, inua mkono nimuombee toba. Juu huyo hajaokoka. Kuna kitu unaweza sema niambie pastor, huyu hajaokoka. Haleluya. Sasa hiyo ilikuwa choice ya babake, kwa sababu wakati umesifu Mungu sana, wakati umerukia Mungu sana, anasimamanga katika enzi yake. Nimependezwa na watu waliokuwa wanaibia pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamejitoa, wamejiachilia. Lazima komiti ya mbinguni imesema jambo. Bwana asifiwe. You cannot dance in vain. Our God is not a witch. Anaweza kumwambia Mungu si mchawi. Ati umfanye mema na asirudishe mkono. It is not the God we serve. To fear kwa. Naweza niwaambie ni Nigeria. Kusema na ishindwe mfululizo. Our God is not a witch. Hauwezi rukaruka kabisa na ache landlord aweke kufuli. Huyo aliibia Mungu, alidance birthday yake kabisa. Baba yake akamuuliza ungetaka nini? Msichana akaona kama hana idea. Na hurumia kwa wale watu walikuja tu juu kesha inakujwa. They don't have idea of what God can do. Na hurumia kwa wale watu wamekuja juu waliona kanisa imefunguliwa hapa. Hata pastor aking'eng'ana hawana maono yake. Kama wao hawana maono yao, ni ya pastor watapata. Bwana asifiwe. Lazima ujisaidie ndio usaidie mwingine. Lakini yeye alikosa idea. Biblia inasema alienda kwa mama yake, akauliza mama yake, baba ameniambia nimpelekee kitu, nimwambie kitu ambacho ningetaka anifanyie. Mama yake alikuwa na grudge na John the Baptist. Bwana asifiwe. Ati alikuwa na nini? Grudge. Unajua aliambia mtoto wake nini? Enda uambie baba yako unataka kichwa ya John the Baptist kwa bakuli. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie kama mama yako ako na maono duni, mwambie leo kuna mama kwa madhabahu. Mwambie dakika 5 tu mfanye mama yako akushuti kiwango kingine. Nataka uangalie maono na ndoto zilizokuwa ndani ya huyo mama. Yeye juu ya chuki alisema kitu akiwa amedriviwa na grudge. Alisema kitu akiwa amedriviwa na mwingine asiende sana na yeye hajaweza. Bwana Yesu apewe sifa. I want you just to imagine kichwa ya John the Baptist ikiwa msichana juu aliambiwa, hiyo ndio aliambia baba. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekea akaambia baba yake, baba yake akaita John the Baptist akamkata nini? Akaweka kwa sahani, akaambia msichana wake, juu uliitisha, haikuwa mapenzi yangu kuua, lakini juu uliitisha, shika chenye uliitisha. Kitu ambacho within 2 days kimerot. Within 2 days hakina maisha. Mimi sijui unaitishaga nini kwa ibada. Kuna mtu amekuja kukesha kwa sababu jirani alinunua kiti mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiti imekufinya sana. That is why you are here tonight. Leo nimekuja kukubadiliza wazo. God is waiting for people ambao watakuwa na good expectations. I wish huyo msichana akiambia babake, naomba utawale mwaka moja na mimi unipee bibi. Because it was a promise and a. So nataka kusema katika mkesha wa leo, vile umekuja kukesha, hiyo ni karama.
Nanyenyekea chini ya mafuta. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Msikuje muombee washirika sana na muende.
Amen. Mm.
Hata nyinyi ambia Mungu ninataka hii. Kwa sababu haya kwa kwithitũkwo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Yes. And
Thikũ igĩrĩ maigua ta ũtarĩ na mũraika.
yes.
Ũmende omage. Hiyo mchungaji, si umesikia hiyo?
Yes. Nimeelewa.
Siku mbili wako wakose. Lakini katika mkesha wa leo, omba kitu kitakachokusaidia. Omba kitu kitakupeleka mbali.
Yes.
Angalia jirani, mwambie badilisha maono. Mwambie badilisha mtindo wa sifa. Rukia Mungu mpaka Mungu aulize, ni nani huyu ako kwa mkesha?
Mm.
Ni nani huyu amekuja kuniabudu?
Yes.
Ni nani huyu amekuja kunisifu? Na je, angetaka nini kwangu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua walio hapa ni watu wanaitisha ma V8, kwa sababu huwezi okoka na uboeke.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Hauwezi okoka na ufanye nini? Na uboeke. Unajua kuna kitu mume wangu aliniambianga ilikuwa imefanya nichukie wokovu. Haleluya. Kwa sababu kuna siku nikiwa tu nimeokoka ninaanza kuhubiri, nikamkaribisha katika wokovu, nikamwambia kuja tufanye kazi ya Mungu. Yeye alikuwa amezoea kuona Wakorino, si unajua Wakorino wale watu wa vitambaa wakiwa na maisha mingi, wengine wanatembea bila viatu.
Yes.
Sasa niliulizaga, sasa hiyo wokovu unaniita ni kama hiyo? Mimi sasa nitembeage kama sijielewi na viatu. Bwana asifiwe. Na huyo mtu anakuambia siku yenye alienda kanisa ya mwisho alikuwa standard 4 na ameoa pastor. Bwana asifiwe. Aliniambia mara yangu ya mwisho kwenda kanisa nilikuwa class 4. Na ameoa nini? Gezi mwambie usiongeage sana mambo ya mapasta na ndoa. Kwa sababu alikuwa start. Sasa unamuita kwa wokovu, kwanza anaona watu wameokoka. Unajua mtu mwenye ameokoka hajafunga kitambaa haeleweki kama ameokoka ama hajaokoka.
Yes.
But there is people ambao ukiwaangalia unajua huyu ni wa Mungu.
Mm.
Juu yeye amejifunika vile Mungu anataka. Anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa anakutana nao wengine wako miguu, wengine wako tu wanachomelea vitu.
Mm.
Akahudhia wokovu hiyo style. Sasa mimi wakati niliokoka, the prayer I had, Baba nataka unibariki baraka zitakazovuta mume wangu kwa wokovu.
Mm. Amen.
Juu haamini unabarikiki wakiokoka.
Wakiokoka.
That is why God gave me the first car bila gharama. Bwana asifiwe.
Amen.
Then the second car came. So now nimekuwa niseme kinema nimenunua ile zenye zimeandikwa jina langu. Kwa sababu timu yangu ya kuokoka nilitaka huyu mtu aone Mungu.
Amen. Mungu.
Wewe timu yako ya kuokoka ni nini?
Mm.
Do people doubt God because of you? Wanasemanga kama Mungu ni huyo wacha nisiende.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe na lengo. Juu kuna wakati Mungu anaulizaga Herodias, ungetaka nikupe nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agezi mwambie kichwa ya John the Baptist haitakusaidia. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha ukuje hapa kwa mkesha usiku yote. Na saa hiyo huna hata rent, saa hiyo huna kazi, lakini umekuja kukeshea. Huyo mama mwenye aliambia mama yako hawezi enda mbali, huyo mkeshee just 5 minutes, zingine kesha zako za kuitisha. Bwana Yesu asifiwe. At least aone matendo ya Bwana katika maisha yako. Praise the name of the Lord.
Yeah.
Nashukuru Mungu kwa sababu najua unapofungua mdomo katika mkesha, sasa utajishughulikia.
Amen.
Sasa utaprophesy. Kuna mambo utaachilia katika anga yako na kuna mengine utateremsha.
Amen.
Kuna watu utaondoa kwa anga yako.
Amen.
Kama hawana msaada wataondoka.
Amen.
Kama hawana maisha mzuri utawaondoa.
Amen.
Watu ambao hawawezi kusaidia wataondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna watu utaitisha, the people with wisdom ambao wanaweza kusaidia ushike kitu kitakachokusaidia miaka yote.
Amen.
Praise the name of the Lord. Nataka kuhubiri ujumbe ambao ni ujumbe wa madhabahu. Mchungaji ambaye amenitangulia amefungua watu na amebariki watu. Hata mimi nasikia nimetendewa. Bwana asifiwe. But I want to release a message about the altar. Kwa maana mara mingi tunasahau madhabahu. Praise the name of the Lord. Na madhabahu inataka ukuje na kuni na mimi nikuje na kuni ndio moto iendelee kuwaka.
Amen. Amen.
Haleluya. Wakati niuliza Mungu nitasema nini, alinipea neno ambalo ulisoma Sunday school. Hata unaweza lisema kama umefunga macho.
Kwa kitabu cha Yohana 5. Ukiwa na Biblia fungua. Ninaomba Shiko unisomee John 5 and God will bless you. Ukifika sema imani kubwa kuliko ya jirani ndio tuendelee.
Amen.
Na kama unaijua kwa kichwa sema bado amen. Kwa sababu nimekuletea neno la Sunday school. Haleluya. Lakini naomba nikufungue na naomba nikubariki na ninaomba nibariki kazi ya Bwana.
Amen.
Kama umefika soma.